Asante ndugu kiongozi wa chama. Katika maeneo yetu 10 nitawasilisha maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuhusu kufilisika kwa mfumo wa bima ya afya ya taifa NHIF. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mara nyingine tena anaendelea kuonesha jinsi ambavyo NHIF imeendelea kupata hasara kwa miaka miwili mfululizo. Na kwa mwaka 2021/22 NHIF imepata hasara ya bilioni 205 na hasara imeongezeka maradufu kwa mwaka huu ukilinganisha na hasara ya bilioni 104 iliyopata mwaka 2020/21. CAG amethibitisha kuwa michango ya wanachama wa NHIF kwa sasa haiwezi tena kukidhi kulipa gharama za mafao ya huduma za matibabu, kwani michango hiyo inakusanywa ni kidogo kuliko gharama za kuhudumia wanachama, na hivyo kulazimisha mfuko kuuza mali zake ili kupata fedha za kufidia nakisi. Kwa hali hii hapata kuwa na mfuko wa bima afya miaka mitatu inayokuja. Katika ripoti yake ya ukaguzi, CAG amebaini hoja zifuatazo kuhusu NHIF. Kwanza, wafanyakazi wa NHIF wanajikopesha bila utaratibu na kushindwa kurejesha fedha za wanachama. Matumizi mabovu ya fedha za michango. Matumizi mabovu ya fedha za michango ya wanachama ya shilingi bilioni 41.42 kama mikopo isiyorejeshwa kwa watumishi wa NHIF. CAG ameeleza kuwa hizi ni fedha walizokopeshana watumishi wa NHIF kwa takriban miaka mitatu kuanzia 2019 mpaka 2021/22 alipofanya ukaguzi wake huu. Na hawa wafanyakazi wa NHIF kiwango hiki kimekuwa ni malimbikizo sasa hiyo mikopo ambao wamekuwa wakipeana ambazo ni fedha za michango ya wanachama. Mfuko wa NHIF unatumia fedha za uendeshaji kufadhili mikopo ya wafanyakazi kinyume na sera ya mikopo kwa wafanyakazi. NHIF ilipaswa kuwa na mfuko wa kuzungusha fedha ili waweze kukopeshana, lakini sio kutumia zile fedha za wanachama. NHIF wao kama taasisi walijiwekea sera kwamba watakopeshana vipi, lakini wameenda nje ya huo mfumo wa hiyo sera, na hivyo haya madeni yote yameendelea kujilimbikiza kwa sababu mfumo unaotumia hauwalazimishi wale wanachama kurejesha zile hela kwa wakati, na badala yake wao wanaenda kuchukua fedha za wanachama. Na tena kwa mwaka 2020, 21, 22 wameongeza hata kiwango wanachokopeshana na kupeleka kuwa bilioni 11. Na utaona kwamba inaonyesha kwamba hii taasisi pamoja na kujua kwamba wana hali ngumu kiuchumi ya kupata ukwasi wa kuendesha mfumo, bado wao wanaona ni tija kwao kutumia fedha za wanachama kukopeshana na tena kuongeza kiwango ambacho wanakopeshana. Swala jingine kuhusu mfuko wa bima ya afya taifa NHIF ni uwepo wa malipo hewa. Vituo binafsi vya huduma za afya vinaongoza kwa kulipwa na NHIF madai yasiyo na ukweli, ambapo CAG amebaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 14.5 zililipwa kwa madai ya uongo na kugushi kwa wale ambao wanatoa huduma kwa wanachama wa NHIF. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10.38 ambayo ni asilimia 72 ya fedha zote zililipwa kwa vituo binafsi. Vituo vya mashirika ya dini vililipwa bilioni 2.49 ambayo ni sawa na asilimia 17, na vituo vya serikali vililipwa bilioni 1.57 ambayo ni asilimia 11. Swala lingine kuhusu mfuko wa NHIF ni kwamba NHIF inatoa huduma kwa wanufaika ambao hawana mtu anayechangia ili wao wapate hizo huduma. CAG amebaini kwamba kuna uwepo wa kadi hai za NHIF, kadi 21,042, 21,042.
ambazo zilitumika kupokea huduma mbalimbali za afya na zikatumia shilingi bilioni 1.78, ingawa wamiliki wa kadi hizo hawakutoa mchango wowote. Yaani hapa maana yake ni kwamba kuna watu wanahudumiwa na NHIF, wana kadi za NHIF, lakini yule principal, yule mtu ambaye anatakiwa akate hayo makato ili apate wafaidika kila mwezi hayupo. Maana yake ni kwamba hawa watu wanapata huduma ambazo hawastahiki na hakuna fedha yote inayoingia kwenye mfuko ambayo inagharamia hizo huduma zao. Swala lingine ni kuhusu wategemezi waliokosa sifa. Wategemezi wenye zaidi ya umri wa miaka 18 walitumia bilioni 15.2, ambapo CAG amebaini wategemezi hao wapo 104,729 na walinufaika na huduma mbalimbali za afya ambayo madai yake yalifikia bilioni 15. Mfuko wa NHIF unakufa kwa sababu ya hoja zilizoainishwa hapo juu na vile vile kwa sababu ya mfumo wetu wa bima ya afya sio endelevu. Kwa hiyo tulitegemea huu mfuko ni lazima ungekufa. Mfumo unaotumika haufanyi NHIF kuendelea kupata mapato mengi ambayo yanaweza kuhudumia watu wengi, na pia NHIF ilivyo sasa ina wateja wachache sana ukilinganisha na idadi ya takwimu ya Watanzania waliopo. NHIF ina wanufaika milioni 4 na kidogo, na Watanzania tuko milioni 60. Jitihada za serikali zinazofanyika mpaka sasa kuokoa NHIF, unaona ni jitihada za kuusaidia mfuko upate fedha nyingi zaidi na sio jitihada za kuboresha mfumo wa kugharamia huduma za afya nchini. Ndio maana unaona serikali inalazimisha na wategemezi wao. Kwa mfumo huu, mfuko wa bima ya afya wa taifa hautakufa na ndoto ya bima ya afya kwa wote itafikiwa. Tano, kutokana na hali ya mfuko wa bima ya afya kwa sasa na ilivyo kufuatia hoja za ukaguzi za CAG, ACT Wazalendo tunapendekeza bodi na management yote ibadilishwe. Pia tunapendekeza muswada wa sheria wa bima ya afya kwa wote uandikwe upya ukizingatia mapendekezo yetu hapo juu na sheria mpya ya NHIF itungwe ili kuimarisha mfumo ya huduma za afya nchini. Swala letu la pili kwenye uchambuzi wa ripoti ya CAG ni kuhusu deni la taifa. Tumeona kwamba serikali ilikopa zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali amefanya ukaguzi kwenye akaunti ya deni la taifa na kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuboresha usimamizi wa deni la taifa. CAG ameeleza kuwa deni la serikali hadi kufikia Juni 2022 lilikuwa trilioni 71, ambalo ni ongezeko la asilimia 11 ukilinganisha na mwaka ulioishia Juni 2021, na ambayo ilikuwa ni trilioni 64.5 aliyoripoti kwenye ripoti yake ya 2020-21. Uchambuzi wetu unatokana na ripoti ya CAG unaonyesha kwamba katika mwaka huu serikali ilichukua mikopo ya ndani kwa asilimia 30 zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Vile vile serikali ilichukua mikopo ya nje yenye masharti nafuu kwa asilimia 33 zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Serikali ndiyo inapeleka bajeti bungeni, ndiyo inayopendekeza kiasi gani kikopwe ndani na nje ya nchi, lakini serikali yenyewe ndio imeenda kuzidisha kiwango ilichoomba kwa bunge, ambapo bunge likiidhinishia. Sasa hapa unaona serikali haijali, lakini pia inadharau mamlaka ya bunge, na ikiendelea namna hii tutaona madhara yake huko mbeleni ni kwamba serikali itakuwa ikizidi kukopa na huu mzigo wa madeni Utabebwa na wananchi wote huko kwenye mbele ya safari, na hatimaye tunaweza kushindwa kulipa haya madeni. ACT Wazalendo tunaitaka serikali iheshimu mamlaka ya Bunge katika maamuzi ya kuchukua mikopo. Pili, kwa mujibu wa CAG, serikali bado ina orodha ya mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.6 bila kupokea fedha za mikataba hiyo. Hii ni hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa na CAG kwa muda mrefu sana. Imeanzia mwaka 1990 mpaka sasa bado kuna pledges kwamba tutapata mkopo huu, tutapata mkopo huu. Kwa hiyo hicho kiasi sasa ndio kimefika trilioni 1.6. Tunajua huo mkopo tutaupata, lakini huo mkopo haujapokelewa. Na CAG pia amekuwa akiirudia hii hoja mara nyingi sana. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufanya mapitio ya mikataba yote ya mikopo ili kufuta mikataba ambayo haitekelezeki na ile inayotekelezeka ipokee fedha na kutekeleza malengo kusudiwa. Baada ya kuwasilisha hoja zangu mbili hizo, sasa naomba nimkaribishe ndugu Mwanaisha Zuberi Mdeme, Waziri Kivuli wa Hifadhi ya Jamii, Mashirika ya Umma na Uwekezaji, aendelee na wasilisho.